Polisi Douglas Kanja ili kuhakikisha usalama wao baada ya ripoti za wahuni waliojihami kuvuruga maandamano ya amani ya Gen Z kuonekana katika miji ya Kakamega na Kericho. Tazama.
Kufuatia maandamano yanayoendelea nchini, wahuni wameonekana katika miji ya Kakamega na Kericho wakiwa na silaha mikononi, wakinuia kuvuruga maandamano ya amani ya kizazi cha Gen Z. Hata hivyo, taarifa kutoka huduma ya kitaifa ya polisi imesema kuwa wapo tayari kukabiliana na wahuni hawa. Nikinukuu, "Tuna ripoti za mipango ya makundi ya kihalifu kuvuruga maandamano haya ya amani na hivyo kuhatarisha usalama wa waandamanaji." Mwisho wa nukuu. Kwa upande wake, kaimu inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja kwenye ripoti yake ametoa wito kwa waandamanaji kushirikiana na polisi ili kuhakikisha usalama wao. Nikinukuu, "Tunawaomba waandamanaji wote wawe na amani na kushirikiana na polisi kwa usalama wa kila mmoja." Mwisho wa nukuu. Vilevile, picha za vijana wakishika doria mitaani Kericho zimesambaa mitandaoni zikionyesha jinsi walivyokabiliana na wahuni waliokuwa wakijaribu kuzima maandamano hayo. Vijana hao walionekana kufurahia baada ya rungu zilizokuwa na wahuni kuchukuliwa na polisi na kuahidi kuendelea na maandamano yao kwa amani. Hatua hizi zilizochukuliwa na Inspekta Jenerali na waandamanaji zinaonyesha busara na mfano wa kuigwa katika kutetea malengo ya vijana kwa njia ya amani na ushirikiano na polisi. Doris Chalo, Runinga ya KU.